Jana nilikuwa na William Simba. Nikwambie kitu kimoja. Kwa mpira niliouona pale KMC, Yanga tusipotangaza ubingwa mwezi wa pili, ni chapo viboko 100 na makofi mawili. Nipo hapa East Africa TV.
Huyo William Simba yeye ametoka kuiponda Yanga Jumamosi baada ya ile mechi, anakuambia humu hamna timu.
Sawa.
Ndo maisha yenu mashabiki.
Hilo nimeshalimaliza.
Ulifanya nini mpaka unaomba radhi?
Namuomba radhi kiongozi wangu kwa sababu wanasema unapokuwa kwenye boti alafu unatoboa mtumbwi, tafsiri yako unataka afanyaje? Kiukweli nilichokifanya binafsi kama shabiki wa Yanga, naomba Blaza Ali Kamwe kiongozi wangu niwie radhi, nipo chini ya miguu yako, ni mdogo wako, nimeteleza kama alivyoteleza rais wangu wa Yanga alivyoita yeye Samba lile jina. Kwa nawaomba ndugu zangu, ndo natumia huo huo mfano kwamba alivyoteleza rais wangu na mimi kama shabiki wake nimeteleza.
Tena.
Kwa naomba mniwie radhi mashabiki wa Yanga na Ali Kamwe na wakina Moviki wote kwa ujumla, ndugu zangu niliowakosea, sisi ni familia na waombeni sana radhi. Bango hili hapa.
Bana Kefa Chengula alisema wasisikilize propaganda za Ali Kamwe. Sasa wakati anaenda kwenye mechi umo kaponda propaganda.